Tunasema ya kwamba enough is enough. The people of Banane are calling for nothing but action. Nothing but action. Nothing but action. Na hawa armed bandits, it has become a safe haven for them. They are perpetrators ambao they have financed, they have bankrolled these events and these casualties. Hao pia they must be held accountable and let the law take its course. And let the law take its course.
Huku sisi tunaambiwa tulete kitu inaitwa enrollment drive kwa wanafunzi, na shule haina miaka 2.5 wanafunzi, na shule iko madarasa yako mpaka darasa la 8. Serikali imegharamika kuweka what do you call solar systems. Na mpaka saa hii hakuna mwanafunzi pale. Mwalimu ako Banane, anasaidia Banane Primary kwa sababu yeye kazi yake anachunga mshahara yake isiharibike.
Kuna shida mingi hapo boda ya Isiolo na Garissa. And haswa hapa Samaki, juzi ya mwisho kulikuwa na casualty wawili ya nyumbani family wameuawa. Hakuna kitu wamefanya, walikuwa wanalima shamba yao, walikuwa toka nyumbani, wakakujia tu usiku saa 1 wakapigwa tu risasi bila sababu. So tunaona our Minister Interior Mr. Kindiki, tunaomba yeye, naona anafanya kazi mzuri, hakuna Kenya mzima ametembea na anashughulikia mambo ya security mzuri sana. Tunaomba yeye hiyo area sahi tangu sahi mwaka 2 hata chief ameindictiwa, hiyo chief arudishwe kwa haraka iwezekanavyo. Hiyo tunaomba kwa serikali.